Uhamiaji kwa kweli, takwimu inaonekana kwamba wageni wanaongezeka kwa kasi kubwa, vile kwa sababu mazuri yaliyokuwepo Zanzibar. Vile vile inapoongezeka wageni na kiupande wetu uhamiaji, kuna changamoto zinatokea. Tukitizama wageni wa mwaka 2024, katika wageni waliotembelea Tanzania, waliotembelea Zanzibar, sorry, tuliweza kupata wahamiaji haramu 284 kwa mwaka 2024, na mwaka 2025 wakaongezeka tukapata 450. Kwa hiyo kila mazuri yanapoongezeka, wageni wanapoongezeka, na sisi tunapata changamoto, lakini ndio changamoto za kazi, na vyovyote nchi zote duniani ziko hivyo. Kila wageni watapoongezeka katika ile nchi, lazima na matatizo madogo madogo yatatokea, lakini hizi ni changamoto ndogo ndogo. Kwa hawa watu wameweza kukamatwa mwaka 2025 kupata wageni 450 ni ile nilikuwa nasema hapa kipindi cha nyuma, tuna kampeni ya mjue jirani yako ambayo tunafanya nyumba kwa nyumba, na hawa wote walioingia hawa sio kama wameingia kama wahamiaji haramu, hawakuingia kama wahamiaji haramu, wameingia na pasipoti zao, wameingia na mihuri yao, kwa sababu wengi hawa ni raia wetu, ni jirani zetu wa nchi jirani hizi. Kwa hiyo ameingia na pasipoti yake, ameingia na muhuri wake, yuko kihalali kabisa Tanzania, Zanzibar. Lakini baada ya kuona fursa na ajira hizi ndogo ndogo zinazokuwepo Zanzibar, wale watu muda wao umefika kutoka nchini, anafanya mambo mawili: moja, ataficha pasipoti yake, au mwingine anawezekana ile pasipoti akaitupa kabisa. Kwa hiyo sasa, madhali wewe umeingia sasa, uliingia kihalali, lakini baadaye muda wako wa kuishi nchini ukaisha, ile pasipoti yako ukaificha au ukaitupa, kwa hiyo sisi tutakuwa katika kundi la wahamiaji haramu.
Wa mwaka jana, basi tumeona mwezi wa Disemba mwaka jana na mwezi wa Disemba mwaka huu ni miongoni mwa miezi ambayo imeongoza ujio wa wageni kwetu. Kwa maana hiyo tunasema bima ambayo ipo ambayo imeanzishwa na serikali, Mandatory Inbound Travel Insurance, basi bado inaonekana ni kinga na inatoa kinga kwa wageni ambao wanakuja Zanzibar. Kwa maana hiyo vile vile ina kwa namna moja au nyingine haijapelekea labda kama ni wageni kupungua, isipokuwa bado wageni wanaongezeka kwa sababu bima yetu inatoa huduma tayari. Kwa maana hiyo ZIC tunasema we care kwa hii bima ambayo tunaitoa, maanake tuna care na wageni wengi sasa hivi wameshapata awareness na hii bima. Kwa hiyo once wakipata matatizo wanajua basi wapo safe in Zanzibar tayari. Kwa maana hiyo ile ongezeko la asilimia 10 ukikompea na mwaka jana, basi pia tunasema contribution ya bima yetu ya Mandatory Inbound Travel Insurance ipo ndani yake. Kwa hiyo finally, what can I say, ZIC tunajali, kwa tunajali wageni ambao wanakuja Zanzibar. Kwa hiyo vile vile tunasema Zanzibar ni safe place, kwa maana hiyo vile vile wanakuwako secured na wanapewa huduma na hospital ambazo labda tunazo za government ikiwemo Lumumba Hospital, Regional Hospital kwa upande wa Unguja, lakini vile vile Abdalla Mzee kwa upande wa Pemba, lakini vile vile hospitali za private wakipata emergency mbalimbali, basi wanaendelea kupewa huduma kwa hii bima ambayo imeanzishwa na serikali.
Wamepata watalii, I mean wamepata visitors 300,000 wamekwenda kwenye national parks zao kwao kwa December 2025, na kati ya hao 382,500 ni international visitors. Naona sasa hapo tofauti ikoje, kwamba domestic tourism wameipa kipaumbele, wameweka vitu vya kuattract watu ambao ni locals kufanya na wao utalii. Kwa hiyo hebu angalia from 300,000 only 82,000 ndio watalii kutokea nje. Kwa hiyo wana encourage na domestic tourism, na tukumbuke kwamba December ni festive season. Kwa hiyo skuli zimefungwa, watu wanataka kwenda kupumzika na watoto zao. Kwa hiyo ndio maana hii imepanda sana na 231,000 Alfu ni Wakenya wenyewe. Kwa hiyo kwa Tanzania kwenye Serengeti pia kulikuwa roughly kuanzia 75,000 mpaka 100,000 na international tourists walikuwa 70,000, which is a good thing, lakini tulipata pia kuanzia 25 mpaka 40,000 ambao ni domestic visitors kutokana na ile holidays kwa December. Wenzetu Kenya waliweka slogan ya jiachie kwa December ili ku encourage watu wazidi kwenda kwenye vivutio vya utalii. Waliacha hiyo slogan ambayo ilisababisha watu wengi sana kwenda kwenye hizi parks za kwao, na target ya kwao by 2028 wanataka wafike 5 million. 5 million for Kenya is quite a big number, lakini na kwetu sie tukisema 1 million kwetu sie ni kubwa, kwa sababu sie ni kisiwa kidogo tukilinganisha na wenzetu Kenya. Na especially December, mnajua kwamba kule Southern Serengeti kuanzia mid December, katikati ya December pale ndio zinaanza zile wildebeest, sijui wildebeest inaitwaje, lakini ile journey ya zile wildebeest kutokea Kenya, yani kutokea kwetu Tanzania zinaenda zake mpaka kule Kenya, ni kitu ambacho dunia nzima wanapenda kuja kukiwitness. Kwa hiyo sasa sisi kama Tanzania we can emphasize on that one ili watu wazidi kuja kwetu, na hiyo inaisha kwenye January, early January ndio inaisha. Like right now tunazungumza hapo ndio ile safari iliyoanza mid December sasa inamalizika. Kwa hiyo sie tunaweza tuka capitalize on that one. Wa Rwanda wao sikupata figures zao za 2025, lakini what I got is that wana 1.36 million kwa 2024. Of course wao kilicho encourage utalii kwao ni MICE tourism, na Uganda hivyo hivyo MICE tourism, na sisi kama Zanzibar tushaanza kuitumia sana hiyo MICE tourism na tunatarajia kwamba tutapata a strong audience later. Kwa Uganda wana strong recovery kwa sababu baada ya 2019, kama tunakumbuka, kwenye World Tourism Organization walisema itachukua kama miaka 4 kwetu sie kama African countries ku recover from the COVID-19 impact ambayo ilikuwa 2019, na that is true. Sasa hivi imekuwa true ile projection kwamba 2025 nchi zote za Afrika zinasema kwamba watalii wanaokwenda ni zaidi ya ilivyokuwa wakati ule wa 2019. Kwa hiyo Uganda walipata 765,000 visitors in the first 6 months ya 2025. Alafu hiyo peke yake imecreate kazi directly and indirectly related to tourism, imecreate about 800,000 jobs, na ule utalii peke yake umecontribute 5.7% kwenye GDP ya nchi. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na sisi tunatakiwa tuelekee kwenye mambo kama haya.
Kamisheni ya Utalii, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuvuka malengo ya ilani mwaka 2020/25 ambapo tulitakiwa tuhakikishe kwamba tunaleta wageni 850,000, lakini matokeo yake tumeweza kuvuka na tumefika 917,000. Kwa hivyo tunatakiwa tujipongeze kwa hilo. Lakini la pili, tumemsikia mzungumzaji aliyopita Dr. Stella hapa kuhusiana na domestic tourism. Niseme tu kwamba kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 27 tutakuwa tuna tourist bonanza Pemba. Kwa hivyo tunatakiwa sote wananchi, wadau na wageni tuelekee Pemba ili tuende tukaone masuala mbalimbali na tuweze kujifunza. Kuna masuala ya michezo, kuna mambo ya kuogelea, kuna mambo ya tour. Kwa hivyo tuelekee Pemba kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo domestic tour. Lakini na la pili, tunashukuru kwamba juzi tulipata kauli kwamba Zanzibar inaonekana tumeweza kushajihika katika kutembelea kufanya tour kwa upande wa Tanzania bara hususan Mikumi. Kwa hivyo wananchi wengi, vikundi vya wanafunzi, jamii, tayari tumekuwa tunaweza kufanya ziara za kutembelea katika maeneo ya kitalii. Kwa hivyo hilo nalo ni suala jema. Kwa hivyo tunawashukuru waandishi wa habari kwa sababu bila nyinyi kuweza kutoa hizi taarifa nafikiri tusingeweza kufika mbali. Kwa hivyo nadhani tujipongezeni kwa kazi njema ambayo tumeifanya.